Muna barosi nyi goga.
Bomani kwake Lokichu wanawake wanafurika kila sekunde.
Owe.
Wako hapa kwa mawaidha ya kijamii. Masaibu wanayoyapitia wanawake hapa yakiwa kioo cha maisha yake. Lokichu aliolewa alipokuwa darasa la 6 baada ya kukeketwa. Hakuwa na usemi.
Ningesoma mpaka nimalize shule, ningekuwa daktari. Daktari. Alafu sasa wakati sasa nililazimishwa nikakubali baada ya kuchungwa na nikakaa, nikaenda kufanya bidii mwenyewe kwa kwangu, nikalima, nikafanya biashara.
Hali ambayo inamsukuma kuwa shujaa kwa wanawake na watoto wa kike ambao wanalazimishwa kufuata mila potovu na kujiharibia maisha. Mwenyewe hajaacha mila, lakini anafata kwa uangavu.
Kupitia hiyo changamoto nilipata mwenyewe mpaka saa hii. Wakati nilianza kusema natafuta kiti ya kina mama hii women rep, wakasema mimi sijasoma, mimi si msomi, na nikasema ni ukweli. Sasa hii watu wananiambia mimi si msomi, na kenye ilinifanya nisisome ni ukeketaji na kupeanwa mapema.
Msichana huyu amepiga kambi katika nyumba ya Lokichu. Ametoroka kichapo cha mume na kutafuta hifadhi hapa.
Na unaona sasa hii ndio inaonyesha
Lokichu hukwea milima na kushuka mabonde kwenda kuwanasua watoto wa kike kutoka mikononi mwa mangariba. Ikiarifiwa kuwa amewaokoa wasichana 30 kufikia sasa. Tatizo lake kuu likiwa kupigana si na wafuata mila pekee bali hata maafisa wa serikali.
Machifu wangeshikana na sisi ama mashirika, hii kitu ingeisha, kwa sababu ni kama hao wanachangia pahali pakubwa.
Ndoa za mapema zikiarifiwa kuwazuia watoto wa kike kuendelea na masomo, Lokichu amejitwika mzigo wa kuwahamasisha wanavijiji kuhusu athari ya kuwaoza watoto mapema.
Hii kazi yenye tunafanya kusema tupinge maneno ya tohara, mnakubaliana na sisi ama mnapinga? Mnakubaliana? Atumoroboge ba.
Mtoto yangu hakutahiriwa Moja.
Moja. Na wengine?
Na wengine walitahiriwa, lakini hii moja sasa ndio ameenda kwake mzuri sana Mwenye atatahiriwa na ako na watoto yake ngapi?
Mwenye hajatahiriwa.
Nne.
Nne. Kwa hivyo unaungana na mimi.
Sawa.
Hiyo ni mzuri.
Baadhi ya wanakijiji wakianza kukubali mawaidha yake japo kwa mwendo wa kinyonga, lakini Mama Lokichu anashikilia kauli mbiu kuwa safari huanza kwa hatua. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.